Ndo na chenye kilikuwa kinatumika.
Vyote vilikuwa vinatumika. Hebu sogea kwanza. Sogea nenda nje.
Taa yako inaonekana vizuri huko? Awe Joshua washa tu hapa vizuri, hata kama ni karibu. Ya sawa. Ndugu mtazamaji, nimefika hapa kwa mama yetu mara moja, ameamua kumpa Yesu maisha yake, amefanya maamuzi makubwa kabisa. Na hiki kitabu usimwonyeshe kamera, sawa? Utakuwa unanionyesha mimi tu, sawa sawa, eh? Na hiki kitabu ndo kilikuwa kinatumika kusoma. Nasoma. Ndugu mtazamaji, hiki ni kitabu ambacho kilikuwa kinatumika kwenye uchawi, na hii nguo kama tunavyojua ni nguo ambayo ilikuwa inatumika kwenye uchawi. Lakini ashukuriwe Yesu kwa kuwa amemkumbuka huyu mama, amekumbuka maisha yake asije na umri alionao, ni umri ambao umekwenda sana, lakini sijataka sana kwa wakati huu kamera yangu ipate kumtazama, lakini kuna wakati ambao yeye mwenyewe atakapokuwa tayari kuelezea, nafikiri mtamuona moja kwa moja. Hiki ni kitabu ambacho kilikuwa kinatumika kuongea na majini na mambo mbalimbali, chochote. Nafikiri alikuwa na uwezo wa kuongea, na hichi kiti kilikuwa ni sehemu kinatumika hichi kiti. Labda unaweza ukawa unadhani labda wale ambao mnajua hii ni nini, ni mambo ya uchawi haya. Kuna hii hapa, unaona mambo ya uchawi haya. Lakini Yesu Kristo ashukuriwe, anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo huyu ni kama marikia, hii ni kama crown. Sijui kama mmeiona vizuri eh? Hii ni kama crown, yani hii ni kofia ambayo ni crown. Nafikiri mmeiona.
Mm.
Ni crown hii. Kwa hiyo hii anajifunga kichwani, si ndio hivyo? Ilikuwa unajifunga kichwani. Najifunga kichwani wake ni malikia, ni mtu mwenye cheo kikubwa sana katika mazingira ya uchawi. Kwa hiyo nimefika hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu ili tuweze kuchoma hivi vitu, na tunachoma haya mashetani yote hayatakuwa kwenye hii familia, na kama kuna roho za mauti zozote zilizokuwa zimekusudiwa. Unaona, haya yote yalikuwa ni mambo ya uchawi. Kwa hiyo Yesu Kristo amemkumbuka.
Huyo nini?
Kuna hivi hapa, ndugu mtazamaji, kamera yako inaona vizuri?
Amina.
We, Aidan.
Kuna hivi hapa, unaona hivi vyote ni vitu vya uchawi hivi, lakini Yesu Kristo amekuja kufanya kazi zake za ajabu na kuleta ukombozi, na hii ndiyo kazi ya Yesu. Anasema ya kwamba katika kitabu cha Wakolosai anasema ya kwamba yeye alidhihirishwa ili kuja kuzivunja kazi za shetani. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa neno la Yesu Kristo ili kuzivunja na kuziharibu kazi zote za nani? Za shetani. Kwa hiyo tunaangamiza kuanzia hiki kiti unachokiona hivi. Pana shoka hapa,
Shoka. Uko jali una shoka.
nitafutie shoka niweze kupasua hichi kiti kianze kuteketea. Kwa hivi vitu vyote tunaviharibu. Haisi kama unasikiaga hizi kengele za wachawi, basi hizi ni moja wapo ya kengele za kichawi hizi. Umeona? Kwa hiyo lakini Yesu Kristo amekuja kumsaidia huyu mama. Ameona ni vema ampe Yesu maisha ili asije akafa uzee wake huu bila kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Eh?
We, Joshua. Joshua njoo.
Hapo hapo. Ninaomba kidogo watoto wasogee mbali kidogo.
Sesi njoo huku.
Bongo njoo toka nje.
Kwa hiyo ndugu watazamaji, hii ndiyo kazi ya Yesu msalabani, kuwakomboa watu na tabu zao. Amemkumbuka huyu mama hapa na Mungu amemsaidia.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo atakapokuwa tayari kutoa ushuhuda wa moja kwa moja wa mambo gani alikuwa akiyatenda katika uchawi wake, basi atashuhudia mwenyewe siku Mungu akimpa nafasi ya kushuhudia. Lakini wakati huu sasa tumekuja kumwombea akiwa na matatizo makubwa kabisa kabisa.
Naomba nipe.
Mungu awabariki sana. Hiki ndo kikapu ambacho alikuwa anahifadhia, au kuna kitu kingine?
Hamna ndio.
Ehe, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo hivi tunaenda kuvichoma, naenda kuvichoma. Ehe, asanteni sana. Hebu naomba Pastor nani, hebu mwekee mkono kichwani hapa, mwekee wewe mwenyewe, usiogope watu, usihofu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ukombozi, asante kwa kuyaleta maisha ya huyu mama katika mikono yako. Asante kwa damu yako ya thamani iliyomkomboa, na hii mauti haitakuwa na mamlaka tena, mizimu ya uchawi haitakuwa na nafasi juu yake kumchukua kabisa. Kwa damu ya Yesu Kristo, roho ya uharibifu, roho ya giza, roho ya mashetani haitakuwa na nafasi juu yake, katika jina la Yesu Kristo, aliyekupa maisha mapya, aliyekupa wakati mwingine mpya. Dhambi zako hazitakumbukwa tena mbele ya Bwana, maana yeye amekukumbuka. Katika jina la Yesu, amen. Mwache sasa, wakati tunaenda kuvichoma hivi, tutarudi kumwombea. Naomba kiberiti. Tunaweza tukapata mafuta au inaweza ikaungua. Naomba vikunikuni vichache vya kuakiliza.
Huyo usimalize.
Ne? Na? Bado huyu tunaenda naye na kamera. Wapi mahali tunavichomea? Aha. Hapa, si ndio? Okay. Ya. Ndugu mtazamaji, nafikiri ulikuwa unaona pale kidogo hali ya giza giza, lakini hivi ni vitu vya kichawi ambavyo tunaviangamiza leo kwa mtu ambaye ameamua kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Kama unasikiaga mambo ya hivi ukisikia mtu anakuambia anaenda kufanyia hivi, basi haya ndo haya hapa, haya ndo haya hapa. Kingine hiki hapa, kingine hiki hapa, kingine hiki hapa, kingine hiki hapa. Hiki ni kitabu maalum ambacho ilikuwa anafanyia uchawi kwa namna yoyote ile, anakisoma. Ni kitabu kilichoandikwa kwa lugha za Kiarabu na maneno wanayoyajua wao, hasa wakiwa ni wachawi. Kwa hiyo hizi ndio kazi za Yesu ambazo ametutuma, ndugu watazamaji. Kwa hiyo tunachoma hapa, tunachoma hivi na hizi hapa ndo zile kengele nilisema za kichawi. Unaweza ukazumu ukawa karibu hapa wazione vizuri kwa ukaribu. Sogeza hapa. Umeona huyu alikuwa malikia mkubwa sana. Hiki ndio kitu ambacho alikuwa anavaa kitambaa, alafu akivaa hii anavaa na hii kwenye kichwa hapa. Sasa hapo akivaa hivi akifanya mambo yake humu, amtaisoma namba. Kwa hiyo na hiki kiti ndio viti ambavyo yeye alikuwa, maana yake anapotaka kufanya mambo yake lazima akae hapa. Mungu akubariki sana. Nimesema siwezi kumuonyesha kwenye kamera mpaka yeye mwenyewe atakapokuwa tayari kushuhudia, lakini mimi nimekuonyesha kazi za Yesu ambazo amenileta hapa kuzifanya. Mungu akubariki sana. Na hapa tunaanza hapa kuvichoma hivi na kuteketea. Nisema mlipe ki. Aha. Lete shoka. Lete shoka.
Ngumu hii.
Okota kila kipande kisibaki. Kisibaki, lazima kiteketee kwenye moto. Nimesema watoto msiwasogeze huko, eh?
Yes,
Wawekeni tu kule.
Sababu haya ni mashetani, sawa eh? Okay. Hebu shika hii nguo. Iweke tu hivi, tunaanza kuichoma. Hii ni nguo ya kawaida tu, lakini inakuwa kwenye imeshanuiziwa. Hichi ni kitambaa cha kawaida tu ambacho wakina mama huwa wanashona, wananunua, wanashona, lakini kikishanuiziwa kipepo inakuwa sio nguo ya kawaida. Yaani hii inakuwa ni baraa. Shika, inakuwa ni baraa. Ngoja kidogo.
Ye, mshikeni yule.
Kamateni, kamateni hiyo mapepo yameshaanza kazi yake. Kamateni, mleteni hapa, maana mapepo haya kazi yake yanaanza wasumbua ambayo walikuwa wanawatesa. Kamateni, mleteni hapa tumfanyie maombi hapa. Tayari yale mapepo yaliyokuwa yanawasumbua watu yameanza kuwatoka watu. Nguo sina nguo hii. Niachie tuanze kusogeza kuni hizi, pange kuni. Au usifunike sasa. Hebu kawasaidie kumkamata. Ndugu mtazamaji, Yesu Kristo anaziangamiza kazi za shetani namna hii, na tayari mapepo yameanza kuwatoka watu kule, yameanza kuwatoka watu kule kwa namna isiyo kawaida. Waonyeshe kamera yako kule, waonyeshe hiyo kamera, waonyeshe kule watazamaji, ili waone kazi za Yesu zinavyotenda kazi mahali hapa.
Utaweza tu.
Lazima kazi za shetani ziharibike. Fungeni mahali hapo, mfunikeni hapo hapo.
Shika, shika. Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe pepo na unyamaze kimya,
Funga huku chini. Huku funga huku.
hayataki yateketee. Kazi za shetani lazima zife. Hiyo ndio kazi ya Yesu mwenyewe. Fungeni huyo, fungeni vizuri na msimwache.
Chini huku.
Uko funga kabisa niko.
Yaani ndio baba anafunga chini
Leta nyingine, chukua hiyo hapo.
Utamfunga jilenge.
Funga hiyo.
Hapa kwa kufunga.
Funga kabisa huko.
Tunamaliza kuteketeza hivi na atakuwa amefunguliwa.
Ndio wewe.
Umeshashindwa, ulidhani utakaa siku zote humo.
Nimeshindwa.
Nadhani utakaa siku zote humo.
Ni mwenzetu, ni mwenzetu, mwenzetu,
Ah, kumbe alikuwa mwenzenu.
Basi ndio watoto.
Tokeni nani?
Uko nako mikononi, tumfunge.
Wacha kusaidia mwenzangu hivi.
Chale, acha uzembe hapo. Umekuja kufanya kazi huko.
Leteni nguo nyingine hapa.
Ndio nguo nyingine. Haya, nanyoni, nanyoni. Nanyoni. Moja. Aha. Funga hapo. Funga kabisa. Wewe.
Pitishe hapo.
Funga kabisa.
Ngoja tena mfunge.
Huna kazi tena na utoke.
Hatumtaki, hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Ah.
Wewe, hatukati,
Afungue.
Mshikeni, mshikeni asije. Mshikeni hapa.
Sasa nani? Ngoja.
Huku ngoja tumshike.
Twende hivi. Subiri, achia, achia. Kabisa na Mungu. Shindwa. Haya. Ng'ang'ania. Ng'ang'ania pindo la Yesu.
Naomba niongezeni viwakilizi vya moto.
Ng'ang'ania. Ng'ang'ania pindo la Yesu. Haya, ng'ang'ania.
Anaitana hiyo mwenyewe unasema ng'ang'ania.
Ng'ang'ania. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ng'ang'ania. Haya. Nataka ushindane nguvu za kimungu. Nataka ushindane nguvu za kimungu. Nataka ushindane nguvu za kimungu. Eti. Nataka ushindane nguvu za kimungu. Haya. Waite zako wote kama unaweza. Haya. Toka. Toka. Kwa jina. Haya, achia. Haya, ondoka. Kwa jina la Yesu. Nini? Unasema nini? Damu ya Yesu. Ngoja teketee. Ngoja teketee.
Hapana, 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 mimi hapana, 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 hapana.
Ndio sasa.
Ah, ah. Sio mimi, sio mimi. Kwa nini? Wewe mwenzetu, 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 huyo mwenzetu.
Yaani kama vikuni vipo vile tena, nataka nihakikishe mpaka hivi inateketea vile vigogo vile basi. Viteketee kabisa. Shamalizika hiyo kazi, hiyo imeshaisha. Ndugu mtazamaji, hivi ndivyo kazi ya shetani inavyozidi kuharibika, na hapa ndio uchawi unaisha, na ndio tumechoma vitu vyote vya uchawi mahali hapa kwa nguvu za Yesu Kristo na kwa damu yake ya thamani, ndio inatenda kazi hapa kuharibu kazi za yule muovu shetani. Kwa hiyo shetani hapa ndio kazi yake imeisha. Kwa hiyo kama angalia kwamba shetani alikuwa ameshakusudia kuzuru familia namna hiyo. Maana hayo mapepo yanakataa mikoba isichomwe, yanakataa mikoba isichomwe. Lakini unaona Yesu anawapenda watu wake, ndio maana anazifanya kazi hizi ili kuharibu kazi zao za kishetani kabisa na kuacha watu wake wawe huru kabisa.
Ongea na huyu mwenye namba hiyo ya kwanza, ile namba moja, mwambie fundi kasema kuna kazi kidogo ametoka, kuna kazi anafanya, akirudi atakutafuta mida kama saa moja, saa moja hivi atakutafuta uje sawa.
Moja.
Namba moja.
Amen. Yesu Kristo anakuja na nyumbani kwako. Hata kama kuna wachawi wanaokusumbua, basi damu ya Yesu itakutetea kama ambavyo imewakumbuka watu wa Matano, na kwako utakumbukwa. Sisi tunaendelea, karibu endelea kufuatilia. Sisi tunaendelea kuharibu kazi za shetani hapa.
Eh. Safi. Fundi katoka mara moja hapo. Lakini kama saa eh. Safi. Ah, akasema kwenye saa 1 hivi atakutafuta ili uchukue. Eh. Poa. Eh. Poa. Poa.
Kazi ambayo shetani wanaifanya, unaweza ukawa hausari, lakini huwezi kujua kwamba nyuma yako shetani anakuwinda kiasi gani, kwa sababu unakuwa huyajui yaliyo nyuma yako. Masha, naongea na Masha.
Masha.
Sikuoni kanisani vipi? Pole sana. Basi kama utapata nafuu inabidi uje kanisani. Unaweza ukawa unaishi alafu hujui kama shetani anawinda maisha yako. Asogea sogea nikusikie vizuri huko. Ndio baba, unasema unaonaje kazi Yesu aliyoifanya leo?
Nashukuru sana kwa sababu mara ya kwanza nilijitoa mimi mhanga, kulikuwa na mmoja tukaupeleka pale getini ukachoma. Huu ni wa pili tena ulioleta. Kwa hiyo Mungu azidi kutupigania hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Ehe,
Basi Mungu akubariki sana.
sawa sawa.
Usikose ibada basi.
Sawa sawa,
Yaani kwa unajua shughuli za duniani ziko nyingi, haziishi unapokuwa uko hai, haziishi.
ndio, sawa sawa. Sawa sawa, Kweli tu, sawa sawa,
Yaani majukumu hayaishi. Lakini maisha ya mwanadamu yanaisha.
ndio, Yanaisha,
Na yakishaisha yanamuishia Mungu.
Sawa sawa,
Iwe kwa mema au kwa mabaya, lakini maisha yanamwishia Mungu.
ndio, Sawa sawa,
Sasa inategemea ukifika kwa Mungu nini kinatokea.
Ndio, sawa kabisa. Yaani shukrani sana.
Amen, amen. Baba. Ah, okay. Njoo mwanangu. Huyu aha, sasa wewe una mtoto. Nitaka huyu ambaye anaweza kumweka mtoto
Huyu huku mwingine anakuja.
Mwingine huyu anakuja.
kirahisi.
Huyu huku anakuja. Kimbia.
Ah, wewe ni mtoto tena anasumbua. Haya. Mshike kifua huyu.
Ilikuwa.
Yote maana nategemea. Mshike kifua na mgongo. Baba, katika jina la Yesu nimeamuru hawa pepo wasikae humu ndani kuanzia dakika hii. Wewe miungu ya kichawi, ninamkomboa huyu kutoka kwenye nguvu ya uchawi. Anaitwa nani?
Margaret.
Oh, Margaret. Margaret, na kutoa kwenye nguvu ya mizimu kuanzia sasa. Toka kwenye nguvu ya mizimu, toka kwenye nguvu ya mizimu, toka kwenye uchawi, toka kwenye laana, na kuapisha Margaret na kuita katikati ya miungu ya giza. Kuanzia sasa utoke kuzimu ulikoshikiliwa, utoke nafsi yako huko makaburini, Utoke huko. Wewe sio mlisi wa giza, wala mlisi wa kichawi, wala mtumwa wa kuzimu. Kuanzia sasa na kukomboa kwa damu ya mwana kondoo, kuanzia dakika hii, katika jina la Yesu. Fungua hiyo mikono hapo, mgeuze.
Akimaliza ataombea. Sasa hizi ngoja amalize kwanza.
Haya, mshike hicho kifua. Katika jina la Yesu ninakufungua Margaret, kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia sasa, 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 uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Roho ya shetani, roho ya shetani, roho ya shetani, roho ya shetani isiwe na mamlaka ndani yako kuanzia sasa. Haya, kila mlichokiweka ndani yake kiondoke kuanzia sasa. Kila mlichokiweka ndani yake, haya, kianze kuondoka, kianze kuondoka, kinaondoka, kinaondoka.
Hapana, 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 hapana,
Roho ya mauti mlioiweka, roho ya mauti mlioiweka, roho ya uharibifu kwenye uzazi wa tumbo lake, kwa jina la Yesu nimetamka moto, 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 moto kuanzia sasa.
hapana, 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 hapana.
Mizimu haina kazi, uchawi hauna kazi, mauti haina kazi.
Hapana, hapana,
Kazi za shetani nimezivunja kuanzia sasa. Kazi za shetani nimevunja kuanzia sasa.
hapana, hapana, hapana,
Zimevunjika, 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 zimevunjika kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
hapana, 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 hapana.
Zimevunjika, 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 zimeteketea kabisa, zimeteketea kabisa.
Hapana, hapana,
Mauti haina mamlaka juu yako, mapepo hayana mamlaka. Kila alichomezeshwa kwenye tumbo, haya, toka, toka!
hapana, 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 haiwezekani.
Uchawi aliomezeshwa, mauti iliyomezeshwa kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Subiri, haiwezekani, haiwezekani. We!
Wewe jini, huna mamlaka mahali hapa, huna mamlaka.
Ah! Mimi siwezi, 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 siwezi.
Nimesema toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kazi yako imeisha kuanzia sasa.
Hapana, hapana, hapana.
Kuanzia sasa na kuamuru, funga kinywa na mtoke huyu, funga kinywa na mtoke huyu, funga kinywa, funga kinywa, funga kinywa na utoke ndani huko, kwa jina la Yesu.
Mmenichokoza, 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 mmenichokoza.
Ndiyo, kazi yako hauna tena mamlaka, ndiyo, na umechakaa kweli kweli, na kazi huna kuanzia sasa, na huna kazi kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Subiri, subiri. Kama nyinyi ni wanaume kweli, nifungueni, fungua, fungueni hizo kamba zenu, fungueni, fungueni.
Kuanzia sasa unafunguliwa. Kuanzia sasa namfungua Margaret kutoka kwenye mauti, namfungulia Margaret kutoka kwenye mauti, namfungulia kutoka kwenye uchawi, namfungulia kutoka kwenye nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
Huyu hatuwezi kumwachia, hatumwachi, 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 hatumwachi. Hapana, hapana, hapana.
Kuanzia sasa roho ya shetani haina nguvu tena.
We, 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 we.
Moto, fire, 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 moto, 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 uteketeze kazi za shetani, moto uteketeze kazi za shetani, moto wa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Ah, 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 ah.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila mauti kuachie, imwachie Margaret. Kuanzia sasa, mapepo hamna mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naamuru kuanzia sasa, mtoke ndani yake, mtoke ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hapana, hatumwachi, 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 hatumwachi. Mnamwonea huyo mama, mnamwonea, mnamwonea. Hapana, hapana, mnamwonea, mnamwonea, mnamwonea.
Huna kazi tena, huna kazi tena, huna kazi tena, kwa jina la Yesu.
Hapana, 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 haiwezekani, haiwezekani, siwezi, hatuwezi, hatuwezi, hatutoki, hatutoki.
Hebu nyayo za miguu yake nyayo. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kazi yenu imeisha, kazi yenu imeisha. Kuanzia sasa, kazi yenu imeisha. Kuanzia sasa, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu Baba aliye hai kwa ajili ya watu wake, kazi yako imeisha kuanzia sasa.
Hapana, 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 hauwezi, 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 hauwezi.
Hamtamtesa tena kuanzia sasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kazi imeisha kuanzia siku ya leo Na umefunguliwa. Margaret yuko huru kuanzia sasa. Mtoe hizo kamba kuanzia sasa. Inakufungua kama Yesu alivyomfungua sanda Lazaro, na wewe nakufungua kila kifungo cha mwili na roho kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Pigieni Bwana Yesu makofi. Nenda mama, kaendelee na kazi. Nenda kaendelee na kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe toka. Wewe
Baba, katika jina la Yesu naamuru mgonjwa huyu apone, na kuanzia sasa na kwa siku ya leo uponyaji uingie ndani yake na maisha yake yawe na uzima kuanzia siku ya leo. Roho za magonjwa na mauti havitafanikiwa juu yake kabisa, kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Asante sana Baba, asante kwa ajili ya kazi kubwa Yesu Kristo unayoitenda. Kuanzia sasa mji huu watakuwa na amani kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo. Amefunguliwa, amefunguliwa. Asante Yesu kwa uponyaji huu. Asante Yesu kwa kumweka huru binti huyu. Asante kwa uponyaji mkuu namna hii. Ninakushukuru Yesu kwa kazi yako ya msalaba na kushukuru kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili yake. Kuanzia sasa amepona na viungo vyake vimeachiliwa. Kuanzia sasa katika jina la Yesu amka. Kwa jina la Yesu amka. Kwa jina la Yesu amka. Amen. Mwachieni, atainuka mwenyewe.
Yes, karibu njoo mpanguse. Mpanguse kichwani. Punguze. Wapo mpaka huko. Basi utaenda kumpa.
Umepona binti yangu, Yesu Kristo amekuokoa. Yesu ameshakuponya. Endelea na majukumu yako kwa amani. Hakuna tena mateso juu yako.
Ukona kopwaye. Kule toka.
Giza limeingia hapa. Inaonekana lakini
Inaonekana.
Washe taa.
Taa inagoma, sijaiseti vizuri.
Ile inaonekana.
Amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema Yesu, amejaa, amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema Yesu, amejaa neema Yesu, amejaa, amejaa neema Yesu, amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema, Yesu amejaa neema,
Amejaa neema,
amejaa neema, Amejaa neema,
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amejaa neema.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema.
Amen. Baba, asante kwa ajili ya kuteketeza kazi za shetani. Nashukuru ya kwamba kazi ya shetani imekwisha na mamlaka yake haina nguvu tena. Nakushukuru Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, kama haujaokoka ni vizuri uokoke, kwa sababu shetani anaiwinda roho yako na anaitamani kuimeza. Kwa hiyo Bwana Yesu akuokoe na ninakuombea akuokoe. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana kwa utazamaji mwema. Amen.
Jimbo.